Hebu sema nawapoteza kuanzia leo. Hebu sema nawapoteza kuanzia leo hii kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sasa hebu andika, mapepo ni viumbe wa rohoni, ni viumbe wa rohoni wanaofanya kazi kwa wepesi sana. Naomba tuangalie kwenye kitabu kimoja. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 14. Kitabu cha Isaya sura ya 14 na mstari wa 12. Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa. Mpaka mstari wa 15, Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima mkubwa katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita viimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Tunaanza kumwona huyu ni shetani. Hebu sema amen. Huyu ni shetani. Naomba fungua tena pamoja na mimi kwenye kitabu cha Ezekiel. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 28 na mstari wa 12. Ezekiel sura ya 28. Kama umefika, hebu sema amen. Biblia inasema kuanzia mstari wa 12, tumemwona pale ni shetani anaambiwa. Sura ya 10, Ezekiel sura ya 28 na mstari wa 12, Biblia Takatifu inasema, mwanadamu mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu kwa uzuri. Tunaanza kuona huyu ni mfalme wa Tiro, lakini kuna maelekezo anapewa. Biblia inasema ulikuwa ndani ya Edeni ya bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti na manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti na samawi na sumalidi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Majeshi, majeshi. Lakini nasema wewe ulikuwa kerubi uliyetiwa mafuta ufunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Tunaanza kuona haya ni maelekezo. Jambo la kwanza tunaona anaanza mtu anaambiwa, mtu anaitwa mkuu wa Tiro. Kwenye maelekezo yake, ina maana maelekezo wakati anapewa, alikuwa anapewa kwenye ulimwengu, tuseme ni ulimwengu huu wa sasa. Lakini wakati anapewa maelekezo, tunaanza kuona Mungu anaongea mambo ambayo yalikuwepo kabla Yesu hajashuka. Ina maana huyu mkuu wa Tiro ana uhusiano na mamlaka za kuzimu. Hebu sema amen. Ina maana ni mtu anatembea, ila ni kuzimu nzima nzima inatembea. Mtu anatembea ila ndani yake amebeba vitu vya kutosha. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Wagerasi tunakuja kuona kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa ana pepo. Pepo kwenye kujieleza wakasema sisi tu wengi. Ina maana pepo ni wengi, wanaweza kukaa kwenye mwili wa mtu mmoja wakafanya vikao au wakafanya ni sehemu kama nyumba. Ndio maana kuna mtu ukimwombea anakwambia mbona unamsumbua kiti wetu? Kiti wetu huyu jamani, kiti. Unajiuliza kiti tena? Ina maana pepo ni wepesi kiasi kwamba wanaweza wakakaa kwenye mwili wa mtu zaidi ya pepo hata watano ndani ya mwili huo mmoja. Ni pepo wamegawanyika makundi tofauti tofauti, wanakaa ndani ya mtu mmoja. Ndio maana kuna baadhi ya watu wana uchawi wa macho. Akikukazia tu macho hivi, akikuangalia tu akakukazia macho, unashangaa unaanza kuumwa kichwa hapo hapo. Kuna mtu mwingine akikuangalia tu hivi, mwingine uchawi wake mpaka ashike. Wachawi tunatofautiana. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu mkazie macho mwenzio tena, amepepesa pepesa uje hanayo ndani. Unamkazia unamwona kama kuna baadhi ya watu wengine kazi yao ni kufyonza. Anatuma. Kuna baadhi ya watu unamwona, sio wote wanaokodoa macho. Wote wanaokodoa macho basi Kuna mwingine anaweza akaja ibadani lengo na madhumuni tu, anashindana na mchungaji bila hata yeye kujua. Anakaa anakaza macho. Anapokaza macho, kuna baadhi ya mbegu na baadhi ya uovu au mashambulizi ya kiroho anayatoa kule kule aliko na aliko, anayaleta hapa moja kwa moja. Na mchungaji, usipokuwa na macho ya kiroho utashangaa kuna baadhi ya matukio yanaanza kutokea. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu.